Wewe shemeji.
Oa oa oa. Vipi?
Unalala tu vipi?
Na unacheka. Wewe hela hapa, njoo hapa.
Shida nini? Eh? Shida nini shemeji?
Wewe na dada yako mna shida gani?
Tuna shida sie.
Toka uje wewe, maisha ya kakako yameharibika. Angalia kwa
Pole shemeji.
Unajua nimepata nini wewe?
Yaani
Eh? Wewe na dada yako mna shida gani nyumbani kwenu?
Hatuna shida sie.
Mna siri gani na dada yako niambie?
Hatuna shida sie.
Toka uje wewe, ndoa ya kakaangu na huyo dada yako haieleweki. Anamwitia mwizi leo hii.
Yaani mke wangu mimi wakunitia mwizi kweli mimi?
Eh?
Eh?
Pole shemeji.
Shemeji.
Achana masuala ya pole. Hapo kaumia mguu. Ehe. Umeuza maji.
Maji ndio saa 10 ameniambia nije nipate.
Kaka, si nilikwambia akakopesha.
Angalia tenki.
Umeme tena umekata.
Kaka, nilikwambia akakopesha au wala jambo lao.
Shemeji. Yameenda wapi haya maji?
Shemeji bwana.
Kaka. Sitaki maelezo ya sema maji yameenda wapi?
Unakopesha maji? Yameenda wapi haya maji?
Na wewe na dada yako mna shida gani nyumbani kwenu?
Maji haya hapa. Yaani umeme umekata, gari limekuja kubeba maji.
Yaani juzi tu kweli. Odi odi. Dogo. Dogo umelala bado? Wenyewe. Sio umeenda wapi hawa? Ngoja kwanza niangalie bombani hapa.
Vipi?
Kama kawa.
Kama kawa za kwako.
Nzuri.
Mbona kinyonge sana, hujauza maji au?
Maji sijauza yani.
Hujauza kwa hiyo yale maji hujauza.
Sijui shemeji nitamwambiaje yani. Yaani mwenyewe kiasi yani najichukia kabisa.
Kuna muda fulani hivi naona hapa gari limepaki. Kwa hiyo
Gari ndio limepaki, limenyonya maji humu, tenki hamna, umeme tena umekata.
Kwa hiyo wale wamenyonya bure manake.
Saa 10 ameniambia nije nipate hela yangu.
Upate hela.
Eh.
Sasa umeme umekata, kaka mwenyewe unajua akafukuzwa kazi, sasa masuala ya kukopesha maji tena hayo.
Yaani hapa ndio sijui shemeji nitamwambia nini.
Sasa hapo itakuwa tena shida nyingine. Maana najua akitoka kule, maana kaenda kwa mke wake kama sikosei.
Na hii si mwenyewe hapo hapo ndo wapoondoka shemeji.
Sasa akitoka kule napo kavurugwa, halafu akija na huku tena maji hayaeleweki.
Yaani hapo mimi hapo tu ndo nachohofia mwenzio, sijui nitamwambiaje shemeji.
Wewe tumsubiria akija umuelezee. Ngoja mimi nishuke hapo chini kwa rafiki yangu fulani hivi nikamsalimie, maana najua ni kwa Haya, haina noma, tutawasiliana.
Haina shida.
Sawa, vipi mjomba?
Karibu, shikamoo.
Wala kama kawa.
Eh.
Sawa mwanangu, sana kuchota maji.
Maji yenyewe hapa amekata.
Wewe inakuwaje sasa kama maji yamekata? Leo maji hatunywi.
Yaani hapa sijui mjomba hasa na mwenyewe nitamwambiaje yani.
Eh.
Kwa hiyo maji tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Maji yamekata.
Yule shemeji yako leo haweki umeme tu.
Mimi yani muda wote hapa yani kuna gari limenyonya maji hapa, nafikiria sasa mjomba atamwambiaje.
Kwa hiyo limenyonya maji yote.
Eh.
Ah. Wala mke yako leo ushazingua ndugu yangu. Kwa hiyo sikiliza.
Eh.
Ndoo yangu naweka hapa afu baadaye nakuja kufuata maji.
Sio shida.
Ah, poa.
Yaani yeye inataka yani kama vile kutokea kama vile kuna shida fulani hivi. Au kaka unaonaje? Maana huyu anasema eti ya juu ya juu ya juu ya juu.
Yaani hawa yani wana siri. Wana jambo lao hawa.
Hatuna siri sisi.
Eh?
Hamna siri nini?
Wewe shemeji.
Sasa
Yaani sisi yani tulikuwa tunaishi vizuri tu hapa nyumbani na mke wangu, tulikuwa tunaelewana vizuri.
Eh, shemeji.
Lakini umekuja wewe, eh? Mambo yamekuwa kama hivi. Eh? Angalia shemeji, nimeenda kazini vizuri tu kwa wema. Eh? Nimempata mke wangu kazini. Kafika ananitia mwizi. Ningeuawa, ningechoma moto, ingekuwaje?
yaani sisi
Pole shemeji.
Da.
wewe tumekupokea kwa huruma yetu. Huna wazazi, umebaki na dada yako tu. Na wewe bado umefika tena mada.
Eti. Eh?
Mnataka sisi tuachie nyumba au?
Eti.
Hapana.
Sasa mimi nitaungana kaka ndani ya wiki moja uondoke nyumbani. Na huyo dada yako kufika hatua ya kumuitia yani kakangu yeye mwizi.
Yaani shemeji umebadilika sana.
Hicho kitendo kimeniuma sana, yani kimeniuma. Amenikuta nimetulia zangu mahali namuona kachakalika na mahindi ananieleza. Nakuja kushangaa wewe nawe umekopesha gari, sijui nini, maji umekopesha, ueleweki, umeme umekata wala nini. Sasa tukuelewe nini sisi? Ndio maana tunahisi wewe na dada yako mna kitu kimoja.
Sisi mimi na dada kila mtu kivake, hatuna hata undugu kabisa.
Yaani shemeji.
Hivi yake kwani unasema kwamba wewe na dada yako hamna undugu?
Ndiyo, yule pale mtoto wa mjomba wangu.
Ah?
Eh, eh.
Kweli? Ni mtoto mjomba wako?
Hamna undugu maana yake yani.
Eh, yaani hatuna undugu kabisa.
Yaani unamaanisha kwamba yani baba yako na yeye ni havieleweki kabisa.
Havieleweki.
Da.
Kweli tena?
Yaani yule mtoto wa mjomba wako.
Eh.
Yaani huyu mwanamke ana siri. Nilikwambia mdogo wangu.
Sasa mwana wewe ulikubali kuwa mdogo wake kama ulijua hicho kinaendelea.
Mke wangu ana siri sana huyu. Eh? Ungekuwa mkweli.
Mimi yule pale namheshimu kama dada yangu. Yupo kwenye mahusiano yake ya ndoa, namheshimu.
Kwa ndio maana ukaona wewe umuone kama vile yule ni dada yako.
Eh.
Wakati ni mtoto wa mjomba wako.
Ndio maana shemeji amenipa ili tenki nihudumie wateja, wateja wenyewe wamekopesha.
Sawa sawa. Unakopeshaje maji? Sasa kama hamna undugu na huyo ilikuwaje yani paka mnakuwa yani kama vile ni mtu na mdogo wake?
Ilikuwa hivi, ngoja nikupe historia.
Elezee. Nataka majibu haraka.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani mimi sina wazazi.
Da.
Hapo ndio mtihani.
Bwana mdogo pole sana. Unasikia?
Asante.
Mimi kuanzia leo ondoa wasiwasi. Madamu umeniweka wazi. Utakaa tu na mimi yani kama mdogo wangu, sawa? Tutaishi vizuri, tutakaa tu hapa nyumbani. Sawa?
Eh, nimekuelewa.
Ondoa wasiwasi kabisa mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Hayo yote yameshapita. Kwa kuwa umeshanielewesha na mdogo wangu yule alisema kwamba atakufukuza.
Eh. Eh.
Mimi nitaongea naye vizuri.
Sawa.
Sawa?
Asante.
Na yeye kwanza atakuwa ataelewa tu, sawa?
Eh.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Basi twende nyumbani, sawa?
Sawa.
Twende nyumbani.
Ah, mjomba, ila maji ile si ndio muda saa 10 ushafika tena hapa.
Wewe twende nyumbani. Na dada yako akija, mimi najua nitakachomwambia, sawa?
Eh. Sawa.
Nitaongea naye, nitamuelewesha. Nadhani atakumbuka maana kila kitu yeye anakijua.
Eh.
Maana nyewe si mlifanya siri.
Eh.
Tutamaliza hayo, sawa?
Sawa.
Haina shida.
Eh.
Haya, wewe twende tu nyumbani.
Asante.
Haya, twende. Sijali bwana mdogo, sawa?
Asante.
Usiwe na wasiwasi. Yaani wewe, yani sasa hivi tuanze tu maisha upya. Mimi nitakufungulia hata biashara, sawa?
Sawa. Eh.
Utafanya tu. Sawa? Uwe na amani.
Sawa.
Haya. Video the handy. Thank you friends from Facebook, Messenger and YouTube. Me Kasiga Hamisi from location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam City. Thank you friends. Thank you. Asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia katika mitandao ya Facebook, Messenger hata YouTube. Mi ni Kasiga Hamisi kutoka Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam hapa Mabwepande Road. Nashukuru sana marafiki zangu, asanteni sana.
Asante sana Sylvester Lambo, mwigizaji mkongwe, nashukuru sana kwa kunifollow, asante sana. Tutakukumbuka sana Chuck Norris kwa umakini wako wa movie. Ulizaliwa 1940 na umefariki Aprili tarehe 10 mwaka 2026. Pumzika msanii wetu nguli Chuck Norris. Hakika tutakukumbuka sana. Wapi Jackson pande za China. Wasanii wetu tunakubali sana, asante sana. Hata Diamond family, Harmonize family, pamoja sana. Mimi ni Ngosha Pambana, asanteni sana kwa kunifollow. Asante sana hata mbio za marathoni zilizofanyika hapo mwaka jana, asante sana. Asante sana watu mnaotafuta pepa ya kuishi nchini Marekani. Nashukuru sana hata kwa kunifollow. Asante sana Jackie kutoka hapo hapo Marekani. Hakika wako natuburudisha sana, maana unatutembeza mitaa ya Marekani, sisi tukiwa ndani tumelala. Asante sana Jackie. Asante sana akina mama mnaouza mboga, akina mama mnaouza maziwa soko la Makuyuni hapo hapo pande za Himo. Asante sana, nashukuru.